Lakini nina uhakika wamenielewa. Unguja na Pemba, mgawanyiko unatakiwa upotee. Hili ni taifa moja. Hili ni taifa moja. Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kuna Tanganyika na Zanzibar kuna Pemba na Unguja. Mwinyi oye! Ndugu zangu Wazanzibari, ndugu Hussein Mwinyi ni chaguo sahihi kuiongoza Zanzibar katika kipindi hiki. Binafsi namfahamu vizuri sana ndugu Mwinyi. Nimefanya naye kazi kwa miaka mingi tangu akiwa naibu waziri wa afya, baadaye waziri kamili wa afya na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Ni kijana makini, mnyenyekevu, mwadilifu, mchapakazi na asiyependa uzembe. Bila shaka ni kutokana na sifa hizo wana CCM waliamua kumsimamisha kuwa mgombea urais wa Zanzibar. Lakini mbali na sifa hizo, Dr. Mwinyi ana sifa kubwa inayofanya aaminiwe kuipeperusha bendera ya CCM kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Zanzibar. Yeye ni kijana. Tangu muungano wetu uanzishwe, marais wote walioongoza Zanzibar wamekuwa ni wale waliozaliwa kabla ya muungano. Safari hii CCM imeamua kumleta kijana aliyezaliwa baada ya muungano ambaye ni Hussein Mwinyi. Na hii inaendana na hali halisi ya Zanzibar. Hivi sasa takriban 70% ya Wazanzibari wamezaliwa baada ya muungano. Kwa hiyo yeye ni mtu sahihi, anawakilisha kundi la walio wengi, lakini pia anajua nini Wazanzibari wa sasa wanataka au wanahitaji. Mchagueni Hussein Mwinyi. Anajua kwamba hitaji kubwa la Wazanzibari wa sasa ni kutoka kuona maisha yao yakiboreshwa. Huduma za jamii ikiwemo afya, elimu, maji zinapatikana kwa uhakika. Dr. Mwinyi pia anatambua kuwa Wazanzibari wa sasa wanataka waondokane na umaskini. Wanataka kuona fursa za kiuchumi na ajira zinaongezeka. Na ni hii ndiyo sababu ya kumleta Dr. Mwinyi. Anajua mahitaji ya Wazanzibari wa kizazi cha sasa. Hivyo basi napenda nitumie fursa hii kuwaomba kumchagua Dr. Hussein Mwinyi. Napenda niwahakikishie ndugu zangu Wazanzibari, endapo mtamchagua Dr. Mwinyi, naahidi kumpa ushirikiano wa kutosha mkubwa sana. Nitashirikiana naye katika kulinda na kutetea maslahi ya Zanzibar.